Jambo hili kubwa ni maadhimisho ya miaka 20 ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuweka na kutukutanisha hapa, lakini zaidi nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa bodi hii Dr. Bill Kiwia ambaye amekuwa na ufanisi mkubwa katika utendaji wa kazi, jambo ambalo limetusaidia sisi watendaji wa serikali kutosikia makelele ya wanafunzi ya mara kwa mara. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnakumbuka kwamba bodi ya mikopo sasa imekwishafikisha miongo miwili, na katika kufikisha miongo miwili bodi hii ya mikopo, wanafunzi wengi wamenufaika kwa kupewa mikopo. Wanafunzi walionufaika mpaka sasa ni 247,000 kwa mfululizo wa miaka mingi ambayo sasa tunayo. Hii ni kwamba wanafunzi ambao kwa sasa kwa mwaka huu wa fedha wananufaika ni wanafunzi 247,000. Lakini kwa miongo hii miwili tangu bodi ya mikopo kuanzishwa kwake, wanafunzi 830,000 wamekwisha faidika kwa kupewa mikopo na bodi hii muhimu sana. Mtakumbuka kwa dhati kwamba tunapofurahia miaka 20 ya kuanzishwa kwa bodi ya mikopo, tunafurahia pia zaidi ufanisi na utendaji mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amepigana vilivyo kuongeza bajeti ya kusomeshea wanafunzi kupitia bodi hii ya mikopo kutoka bilioni 570 kwa mwaka wa fedha 21/22, lakini hadi kufikia bilioni 787 kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba familia nyingi za Tanzania ni familia zenye uchumi wa kawaida na ambazo mara nyingi watoto wanapofaulu kwenda kujiunga na vyuo vikuu ama vyuo vya kati wanakosa uwezo wa kwenda kusoma, na badala yake mzigo huu mkubwa hubebwa na serikali kwa njia ya kuwakopesha wanafunzi ili watakapokuja kupata ajira au kujiajiri katika mifumo ya ajira binafsi waweze kurejesha fedha hizi kwa bodi ya mikopo. Pamoja na haya, urejeshaji wake ama aina mkopo huu sio sawa na ukichukua fedha benki, na ndio maana familia nyingi ambazo zilikuwa ni zile za uchumi wa chini kabisa zimejikuta sasa zina watoto ama wanafunzi ambao ni miongoni mwa hawa 830,000 waliokwisha nufaika kwa miongo hii miwili. Sasa bodi hii inaleta jambo lao kwenu. Kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 14 ya mwezi huu wa pili, bodi ya mikopo imeendelea kuwa na maonesho ya utoaji wa huduma katika mikoa 7 ya kikanda, yaani Dodoma, Zanzibar, kule Unguja, Dar es Salaam hapa tulipo, Mwanza, Arusha, Mbeya pamoja na Mtwara. Huduma hii ni kwa ajili ya kuwaelekeza na kukutana na makundi yenye uhitaji wa bodi ya fedha kutoka bodi ya mikopo ili waweze kufahamu na kupata taswira vizuri kuhusu utendaji, ufanisi na pengine hata namna ya kuweza kujaza fomu ambazo zitawasaidia kuweza kupata mikopo kupitia bodi hii ya elimu ya mikopo ya wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu na vyuo vya kati. Sambamba na hili, ninayo furaha pia kuambia kwamba tarehe 15 ya mwezi wa pili 2025 bodi ya mikopo imeandaa mbio za hisani, wengine huita marathon, ambayo inatarajia kuanza kama nilivyokushasema, itafanyika tarehe 15 Februari mwezi huu, kwa maana mwaka huu, na mbio hizi zinakusudiwa au zinategemewa kuzinduliwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na mbio hizi zitaanzia na kuishia kwa maana kwenye pale viwanja vya farasi vilivyopo katika wilaya ya Kinondoni, manispaa ya Kinondoni, eneo la Oysterbay. Wote mnakaribishwa kushiriki mbio hizi kuanzia saa 12 kwa kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21.
Wote mnakaribishwa kushiriki mbio hizi zitakazofanyika tarehe 15 mwezi huu kwa kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 5. Na makundi yote yanayotarajiwa kujiunga katika mbio hizi, mnakumbushwa pia kuwa Bodi ya Mikopo imetoa linki maalum au namba maalum ya kuweza kupata taarifa zote za namna ya kujiunga na mbio hizi. Namba hiyo ni 0754 241 241. Kwa wale wanaotaka kukimbia katika makundi, kwa mfano vikundi vya jogging vilivyopo hapa Dar es Salaam, gharama yao katika kundi zima itakuwa ni 35,000. Lakini kwa yule mtu mmoja mmoja anayetaka kukimbia na kujiunga na mbio hizi, mtu wa kawaida kabisa, itakuwa ni shilingi 40,000. Lakini kwa wale watu maarufu ambao wanaweza kuwa ni mawaziri, ni makatibu wakuu, ni wakurugenzi wa wizara, wakubwa wa taasisi kadhaa, wao gharama yake ya kujiunga itakuwa ni shilingi 150,000. Ukitafakari sadaka hii kubwa iliyotolewa kwenye familia yako na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Bodi ya Mikopo, utaona umuhimu wa kujiunga na mbio hizi. Hata kama hutashiriki, lakini jiunge, utakuwa pia umechangia Bodi ya Mikopo kuweza kufanya mambo mengine ya muhimu yanayowahusu wanafunzi na wadogo zetu walioko shuleni sasa. Baada ya mbio hizi sasa tarehe 15, tarehe 17 itakuwa ndio kilele, na ambapo kutakuwa kuna mkutano mkubwa. Tunamtarajia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi.